Ya kulevya pale Mombasa, lakini sasa alisema kuna mali anakimbia kiasi na anabishana na masaa.
Yes. Ndio.
Aliweza kuniachia hiyo ripoti ili ati nikaweze kukufikishia haraka iwezekanavyo.
Ndio.
Ndio kwa maana mimi nimejitahidi nimekuletea haraka iwezekanavyo.
Yes.
Ya boss.
Huyo jamaa ambaye alikuletea ripoti unaweza kumwelewa?
Ndio kwa jina sijamuelewa vizuri, lakini nikimtazama kisura nitamuelewa. Lakini kulingana wakati ile wakati tulielekea pale Mombasa na wewe kuchukua wakati mwingine madawa, alionekana anafanya pamoja na kazi ule mwenye anatuchukulianga madawa pale Mombasa akituwekea.
Mhm.
Niliweza kumwona mahali pale kwa ofisi.
Oh, asante sana, asante sana. Mbona huku mleta katika ofisi? Sasa nimemkumbuka, nimemkumbuka, nimemkumbuka.
Alisema haraka.
Asante sana.
Sawa boss.
Asante sana.
Sawa.
Nzuri. Nimemkumbuka. Hata sijui ni mimi ambaye anapiga simu.
Nafikiri ni huyo.
Yes. Halo. Aha. Unasema kwamba wewe ndio ulikuja katika ofisi yangu, katika kazi yangu huku majuzi? Eh. Ndio. Ulikutana na kijana wangu mmoja wa kazi. Na ni kwa nini hukufika ukuje kunijulisha katika ofisi yangu? Nilikuwa nimeenda safari. Ah, pengine nilikuwa nimeshughulika na mambo na biashara. Asante. Sasa umesema ziko? Yes. Ndio. Ya. Eh. Ndio. Kesho kutwa utaleta, nitakupigia simu ama mimi mwenyewe nitakuja kwa sababu najua ni hatari kuleta bila ruhusa yangu, kwa sababu unaweza leta na kisha baadaye maofisa wa polisi wako karibu na ilete shida. Kwa hivyo nitakuja mimi mwenyewe. Ndio. Sawa. Wacha nimalize hii kidogo ambayo nilikuwa niko nayo. Kuna mteja ambaye alikuwa amekuja kuinunua na kisha baadaye kesho kutwa tutakutana kwa bandari pale. Na tafadhali usinikosee. Najua niko na wateja wengi hata kuna wengine walikuwa wanahitaji niwapeleke pale Uganda. Ndio. Ah, sawa. Asante. Sitachelewa, sitachelewa. Sawa, sawa. Haya. Yes, Mr. Kokoto.
Yes boss.
Ni huyo jamaa. Na nataka nikwambie hii siri yetu katika kazi yetu. Unapofanya kazi, unafanya kazi na ambao wako katika shughuli ya kazi au watu ambao tumeweka katika kazi. Usikubali mtu yoyote atoke hapo nje bila ruhusa yako ama yangu.
Sawa boss.
Na yule ambaye analeta kiburi, hapana bembeleza. Kwani ni nini umebeba ni rungu? Fanya kazi yako vile inatakana.
Sawa boss.
Unamalizia.
Sawa boss.
Kijana, endelea na kazi
Ndio boss. Nashukuru boss.
jinsi inavyotakana endelee. Na usaidiane naye. Lakini hiyo bunduki usikaribie kushika mpaka siku yenye itatakana ushike tena.
Nahitaji tupeleke kwa bosi wako, yuko wapi?
Boss, njooni niwapeleke.
Ah, twende.
Boss, hawa ni wageni wanahitaji kukuona.
Okay, habari bwana mkubwa. Habari yako? Okay, mimi ni afisa.
Salama? Afande. Niaje?
Ah, wacha maswali, wacha maswali wewe. Wewe nimekuja kuona wewe.
Ongea na mkuu.
Okay, mimi ni bwana afisa. Na inasemekana kwamba wewe ndio unaendesha hapa dawa za kulevya kuuzia vijana hapa hivi.
Yes.
Umeona? Mimi ni afisa. Sasa ningependa afisa wangu hapa hapa. Kamata hapo.
Tafadhali, tafadhali.
Wewe kuja tafadhali.
Kaka Baroze. Niko baya. Na huyu? Kwani uko hapa? Wewe, amka. Watatupata bwana polisi. Kimbia bwana.
Na mnafanya nini hapa?
Hatulishikwe kidogo. Tuko kazi, hii ndio kazi tunafanya.
So, mnajua inafaa tuende tukaandikishe statement. Kwa sababu mkubwa wenu tushamshika na inafaa tuende tukaandikishe statement. Huyu vipi tena?
Huyu ni kama amekufa.
Ah, huyu ashakufa huyu. Sasa tufanyaje?
Tutaita
Tuite watu watusaidie ama tuite hao wenzao waje watusaidie? Hebu njoo. Njoo mkatusaidie. Mwenzenu hapa atafariki.
Mbebe asikie mnyanya kule.
Sasa tuende tukaandikishe statement kwenye police station. Wacha tuite gari nyingine tupeleke hizi vitu police station.
Wewe subirini bwana, huko tunaenda wapi? Huko tunaenda wapi? Tunakumbuka hii msitu imepingwa na watu kuingia kwa hii msitu.
Sasa inabidi tufanyaje?
Ai bwana, sasa huko tunakimbizwa na polisi tutafanyaje bwana?
Kwa sababu unajua
Unajua mlima inakuanga ni mbaya.
katika ile biashara nilikuwa nafanya kuna maaskari wamenifukuza, imebidi tuende tujifiche katika msitu huu.
Bwana tuharakisheni bwana.
Tufanyaje? Turuke, twendeni. Twendeni turuke.
Unajua kitupata hapa tutaangamizwa wote.
Twendeni. Jamani, tunaelekea wapi?
Tutafanyaje humu msituni humu?
Tunaelekea wapi?
Rudini chini, unajua tunaona askari nyinyi.
Tunaelekea wapi? Hatuna muda wa kupoteza. Tafadhali Inastahili tuelekee upande huu. Hata kama tuelewi tutapata mwelekezaji mbele hapa. Jaribu kuangalia kama tutapata mwelekezaji.
Kuna njia inapita hivi.
Tuelekee upande huu.
Twende wapi sasa?
Hatuna muda wa kupoteza. Wakati huu.
Nini bwana?
Oh.
Nini hiyo?
Nini?
Nini hiyo?
Kuna nini? Kuna nini jamani? Kuna nini?
Nini hiyo? Wewe ona ule.
Nyamazeni. Nyamazeni tutakufa.
Tusamee. Tusamee. Tusamee, tutarudia, tusamee. Tusamee.
Mlileta nini kwenye msitu huu?
Tusamee. Tusamee.
Samahani.
Tusamee, tutarudia tena.
Samahani. Samahani kaka.
Tumekosea, tusamee.
Naomba mkatulie.
Tumekosea njia, tumekosea njia.
Tusamee.
Tumekosea njia samahani.
Tusamee.
Naomba mkatulie.
Tusamee.
Tumekosea njia samahani.
Tusamee.
Tumekosea njia.
Tusamee, tumepotea njia kaka.
Tumekosea njia, samahani.
Tumepotea.
Babu! Babu sawa, babu!
Samahani. Samahani.
Babu! Babu!
Samahani,
Naomba
Babu
tumepotea.
mkatulie.
tusikilize.
Nani aliwaleta katika msitu huu?
Babu, tumepotea njia.
Tumepotea.
Tunafukuzwa na polisi. Tumeona tujiokoe kwa msitu. Hatuna ubaya babu.
Baba, sisi tunaomba utusaidie. Samahani.
Hatujui chochote.
Mimi samahani ndugu. Samahani baba. Naomba utusamehe. Tumepotea njia na tunaomba uelekezaji wako. Tuelekeze kwa sababu
Mahali mtoka hapo mlitenda nini ndio mkaingia katika msitu huu? Kwa maana wengi walioingia katika msitu huu
ndio
uwanga hawafanikiwi kutoka katika msitu huu, uwanga wanabaki katika msitu huu.
Tuondokeni, tuondokeni.
Tunaomba tuokoe, tuokoe tu babu.
Tuondokeni, mnasikia?
tunaomba tuokoe.
Tuondokeni. Mtoka kwenye msitu wa muondoke.
Tuokoe. Tuokoe babu.
Tuondokeni.
Tumekosea masharti babu, tuko tuokoe.
Tuondokeni.
Njooni nyote hapa.
Samahani baba.
Tusaidie.
Tusaidie, tumepotea njia. Tumepotea njia na tumefika katika hii msitu. Hatuelewi tunakoelekea.
Sawa, mimi ndawasaidia,
Ndio, ndio baba.
na ila msifunze masharti yangu, mtafuata masharti yangu.
Ndio. Tutafuata.
Katikati yenu nani ndio kiongozi?
Mimi.
Huyo hapa.
Huyu ndio kiongozi.
Ndio.
Naomba ukamatie hii mikono yote miwili.
Kabla
Nimesema kamata hii kwanza.
nilikuwa ninahitaji nimpe pesa hapo.
Mimi sitaki pesa mahali hapa. Kitu yenye mimi ninahitaji hapa ni sacrifice. Ninahitaji kama unataka kunitolea sadaka, ukaenda ukatafute mtoto ambaye ni mchanga kabisa, ukaniletea mpaka mahali hapa.
Haya. Haya. Sasa mtoto tunatoa wapi?
Sasa tunatoa mtoto wapi?
Unachukua, utatoa wapi mtoto? Tutamtoa wapi mtoto?
Si mnahitaji kusaidiwa au la?
Babu, tunaomba masharti mengine babu. Tutoe wapi mtoto mchanga babu?
Hiyo ndio masharti, hamna masharti ingine.
Babu, tunaomba masharti mengine.
Ila kama mtafanya hivyo,
Kwa katika kichaka hii yako tutatoa wapi mtoto?
hiyo ndio masharti ni lazima ifanyike.
Hamna babu, msituni mkubwa.
Na iwapo hamtafanya hivyo,
Ndio.
mimi nitaondoka niende zangu, nikawachanisha hapo bila msaada wangu wowote.
Tutatoa wapi mtoto?
Haya, chukua, tuenda kutafutia mbele.
Mimi naomba ufuate masharti yake.
Pokea.
Fuata tu vile anavyosema tusaidie.
Pokea, tuenda kutafuta mtoto. Chukua, tutaenda kutafuta mtoto, maana tunataka msaada.
Ama nitoke niende.
Hamna, chukua.
Hapana.
Wewe usiseme ndio kiongozi.
Wewe tumesababisha tukaingia hapa.
Ndio kiongozi watu.
Wewe tumesababisha tukaingia hapa, hatuwezi kukubali.
Nakupokea hiyo.
Unajua wewe umesababisha tukaingia.
Ah.
Muda.
Mmekubaliana nyinyi?
Ndio.
Ndio.
Utaleta mtoto?
Ndio. Ndio babu.
Nitajaribu kutafuta.
Hamna kujaribu, utaleta.
Tutaleta.
Ndio, tutaleta.
Ndio babu.
Kamati hii, uhakikishe mtoto amefika mahali hapa. Inahitaji damu yake.
Damu.
Inaomba muondoke mkafanye hivyo. Mkishafanya hivyo,
Sisi tunaenda wapi?
mtakuwa mmefanikiwa.
Tunaelekea wapi babu?
Tupitie njia gani ndio tuweze kupata mtoto?
Mimi
Naomba mkafuate njia hii.
Njoo tuongoze.
Mimi naomba mkafuate njia hii.
Sawa sawa.
Njoo tuongoze. Kweli maisha gani la?
Sasa si huyu amesababisha tukaingia hapa ndani. Sisi tulikuwa tumesema maisha yetu ya kuhangaika pale mtaani. Wewe ndio umetuletea shida.
Tuondoke basi.
Jamani, hii ni mali yangu yote.
Nikusaidie. Wacha nikusaidie.
Tusaidiwe. Wewe na utatuleta furugu hapo, umetusababishia matatizo mengi.
Nikusaidie.
Twende.
Jamani.
Twende. Tunaletea hii shida yote. Wewe mtoto amelilia mahali. Wewe sikiliza kwanza, mtoto amelilia mahali. Sikilizeni. Hebu turudi huku. Nimesikia sauti imetokea huku.
Lakini msitu inakuwa na mashetani.
Hii msitu.
Inaweza kuwa ni shetani ndio hiyo.
Ndio ule, ndio ule pale, ndio ule pale.
Wapi? Wapi?
Ndio yule. Pale. Mwacha tuongoze ndiye aliyetuambia tumuongoze. Umemwona mtoto?
Ah! Yule.
Wewe acha kushtuka bwana.
Unajua ndio sababu tumekuja huku.
Anaweza kuwa ameaga dunia.
Chukua mtoto twende bwana. Sasa tutajua njia kutoka kwa babu yenye tumetokea kwa babu tena ni wapi? Wewe tuelekeze.
Nafikiri huyu atatuelekeza.
Alinipa hii akanieleza itanielekeza kumrudisha, kunirudisha.
Haki maisha gani haya lakini kweli dadangu.
Na mimi nilikuwa nimekataa hii biashara hii mwanzo. Lakini ushawishi wako wewe ndio ulisababisha nikaingia katika hii biashara hii.
Babu! Babu!
Sasa wewe waita
Ndio yule pale, ndio yule.
Babu!
hebu msikilize kwanza, anaitikia wapi?
Ndio yule mimi nishamuona.
Babu!
Ndio yule pale wewe naye.
Umemwona?
Oh. Babu. Babu.
Nimerejea kwako babu.
Ai!
Nimerudi tena. Nimerudi tena. Ili tupate mwelekeo ya kutoka katika msitu huu. Nimepata ulichokuwa unahitaji. Naomba usamehe hao ambao niko nao. Ulichokuwa unahitaji nishaleta. Ndio huyu.
Mlalisha hapa.
Ndio babu. Samahani babu.
Chochote ni cha ambacho nitasema
Ndio babu.
itapita mfuate.
Ndio babu.
Naomba mkasunguke round. Naomba ukamfunga hii mguu. Maana wewe ndiye kiongozi yao.
Nimfunge mguu gani? Kushoto kulia?
Kulia.
Kushoto kulia?
Shasema kulia.
Nimeshafunga babu.
Kitu Naenda kutenda mahali hapa. Ninaomba kila mmoja akanyamaze na akatazame. Msije mkatoroka. Mmoja wenu akitoroka atakuwa ameharibu na nitahitaji tena mtoto mwingine.
Ndio baba. Ndio baba. Samahani.
Naomba msiogope.
Samahani. Mkiaga dunia mtalaumu nani? Wamesema mtu asiage dunia. Na walisema nilete zawadi. Na nimetoa hii ndio dhabihu ambayo alikuwa anahitaji. Atakayetoroka asinilaumu baadaye.
Naomba mkasonge hapa.
Songeni, songeni. Haya. Samahani ndugu. Ukitoka hapo uage dunia shauri yako. Mlieleza ya kwamba nilete zawadi. Na nilicholeta ndio hiki. Ili mpate kutoka katika kichaka hiki. Hii kichaka hata ukiambiwa utoke huwezi ukatoka saa hii.
Ni sawa sawa. Ninashukuru kwa kufuata masharti yangu. Nilipo kitu ambacho nilikuwa nahitaji kwenu nimepata.
Ndio baba. Ndio baba.
Wewe kama mkubwa wako kuna kitu nitakukabidhi.
Ndio baba.
Na hiyo ndiyo itakayelinda maisha yenu mpaka siku ile mtatoka mahali hapa.
Ndio baba.
Nitakukabidhi kwa mikono yako. Naomba ukakamatie hiyo
Ndio baba.
na ukarejeshe hii.
Nishaleta zawadi. Ipo haja ya kurudisha hii tena?
Ulileta zawadi kwa sababu ya hii. Na nilikuwa nakupatia kwa sababu ya kukuongoza ukapate zawadi ya kuleta ya mahali hapa. Ninaomba ukarejeshe.